Tuanze. Kwa majina ni Dennis Wanjala, chairman wa T Junction na executive wa ward. Mimi naongea upande wa mafuta, kiambia rais mafuta wacha apandishe tu safari moja ifike 500, juu kwa sahii uchumi imekuwa mbaya, hata stage watu wamekaa tu hakuna kazi. At least wakipandisha tu safari moja tujue mafuta ni 500, watu wazoee, wananchi wazoee, maisha sahii imekuwa ngumu. Naomba rais upande wa mafuta asipandishe tu kidogo kidogo, apandishe tu safari moja tu, yaani watu tuzoee tu ikue kama ni 500, tujue tu watu wa pikipiki mafuta ni 500, abiria pia wajue sahii hakuna kazi. Na kuja upande wa pikipiki, naomba wanafunzi sahii wametoka shule, kuna vijana wadogo, naomba machairman tushikane, hao watoto wakae nyumbani wasome, wasikuje kwa pikipiki walete mambo ya ajali na watusumbue kwa barabara. Na mbarikiwe.
Kwa majina naitwa Eric Twendi, ni chairman wa welfare hapa Kimilili Ambassador Stage. So mimi ninataka kuomba sana rais wetu wa nchi ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Rais, wakati tulikupigia kura tulikaa tukijua mambo na bottom up inaenda kutusaidia, lakini so far sisi tumezoea hii maisha jinsi imekuwa ngumu, tumezoea hii mafuta imeacha kupandisha kidogo kidogo kidogo, pandisha tu kama ni 1000 kwa lita, tutazoea hata abiria watakaa wakijua kwamba lita ni shilingi 1000 na sisi tutakuwa na amani, hata kwako tunakusumbua kila mahali. Kwa hiyo tumkabarikiwa.
Kwa majina naitwa Godfrey Juma, mimi ni chairman wa bodaboda Kimilili Sub County. Nataka kuchukua nafasi hii kuungana na wenzangu viongozi ambao tunafanya nao kazi katika sekta ya bodaboda, kwa ya kwamba maneno na mafuta, Bwana Rais, hii mafuta pandisha tu safari moja, wacha kupandisha mafuta kila wakati, kila wakati unapandisha mafuta. Pandisha safari moja na tuchukue kiango ya mafuta ni hapo. Kitu cha pili, nataka kuambia county government na seneta wetu Moses Masika Wetangula, nani speaker wetu Moses Masika Wetangula na senator, waambie rais, sababu hao wanakaa na yeye karibu, kwamba hao watu wanaumia. Sisi si mabwenyenye kama hao. Mwambie sisi watu wa pikipiki tuko tunaumia in Bungoma County all ama Kenya mzima. But sasa sisi watu kwa Kimilili tunapenda Mheshimiwa Didmus na ni rafiki pia wa rais. Aenda ambie rais mafuta wateremshe, sababu saa hii umeona maneno ya mafuriko iko. Hata pesa ya hiyo mafuriko tena saa hii ona tunakaa kutoka asubuhi mpaka jioni, hatujapata kitu chochote sababu mvua inaanza saa 7. Sasa ikianza saa 7 tunarudi nyumbani bila kitu. Huku mafuta imepanda, hata mafuta ya kurudisha nyumbani imekuwa ngumu. Kitu kingine nataka kuhimiza watu wangu wa Kimilili wa bodaboda, mu make sure wanafunzi wasikuje maneno na kwa pikipiki. Alafu tena msiwapee mapikipiki wakienda kufanyia shughuli zao ati wanaenda Njaro. Hiyo watashikwa. Mimi nimeweka security hapa Kimilili, utashikwa. Na pikipiki ikuwe na stage number. Ikikosa stage number utashikwa. Na ukishikwa lazima utaweka hiyo namba ndio wakupee pikipiki. Kwa hivyo ni ile nataka kupeana ujumbe kwa watu wote ambao mnatoanga tu pikipiki kwa duka na mnaleta hapa na watu credit. Mmejua saa hii mvua ya El Nino iko. Mjue saa hii mafuta imepanda. Unyang'anya watu pikipiki kila mara, mimi hiyo nimekataza. Kimilili mtanyang'anya watu tena. Watu walipe pesa polepole kulingana na vile wamepata kwa siku, kwa sababu unamforce. Na leo mvua imenyesha kutoka asubuhi mpaka jioni, hiyo pesa ametoa wapi? Kwa hivyo wape corridor pia nao wafanye kazi. Uchumi imekuwa ngumu. Sisi vile unaotuona hivi tunakaa tu hivi kutoka asubuhi mpaka jioni, unarudi nyumbani free, watoto wanalia. Kwa hivyo sasa nataka kusema ya kwamba mkuwe wapole, rais ateremshe vitu. Na rais pia tutakupombeleza sababu wewe ulitupombeleza sisi tukakupea kura. Kwa sasa tunasema ya kwamba tutapombelezana na wewe. Kama ni hivyo tutablock hizi barabara zote hii Kimilili. Hakuna gari itatembea, hakuna kitu itatembea na hakuna kitu itafanyika, na wafanyikazi wa serikali tutafunga hiyo maofisi zote. Kwa hivyo kuachilia mafuta iteremuke, la sivyo tupatane mbele. Asante.